Kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Matumaini yalikuwa makubwa sana kwa wanasimba kwa sababu mmezoea kuwachagaza Yanga Princess, lakini leo imekuwa tofauti Kisugu.
Ni kweli, ni kweli. Unajua siku zote kuna muda mwingine lazima ukubaliane na matokeo. Mechi 10 ndio kwanza unashinda mechi ya pili. Ni jambo ambalo walikuja na walipambana kuweza kupata matokeo. Lakini kimsingi lazima tuseme hatuwezi kuwalaumu sana wachezaji kwa sababu tunakuja uwanjani, nafikiri mmeona. First half mwalimu anakwenda kufanya sabu karibuni 5 kwa sababu vibali vilichelewa. Wenzetu wakatumia technique wakapata goli, lakini vijana wakaja kuongeza spirit, wakapambana. Mwisho wa siku matokeo ya mpira tumekubali, tunawapongeza vijana. Tunaamini tulikuwa katika mechi ya ngao, kwa maana yake tunakwenda kufungua ligi. Tutaendelea kuwapa support wanetu, tutaendelea kuwapa support dada zetu ili kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wetu.
Leo maiti imemng'ang'ania mwoshaji.
Ndio mpira. Mechi 10 wanakuja kupata ushindi mechi 2. Wana haki ya kufurahi, lakini tunawaambia huu ni ufunguzi tu wa ligi. Tunakwenda kwenye ligi, tutapambana kwenye ligi inshallah. Mimi na imani vijana watakwenda kutetea ubingwa wao.
Kiwango cha wanasimba leo, wachezaji wa Simba kama kilikuwa chini hivi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hatukutegemea kuona wakicheza kama vile, ile sio performance yao. Unahisi kocha akufanya homework yake vizuri ndani ya kiwanja cha mazoezi au ilikuwaje? Kisugu?
Nimesema hapo awali vijana walijiandaa kwa ajili ya mechi. Walijiandaa kwa ajili ya vita. Wanakuja kwenye pichi vijana wanaambua vibali havijakamilika. Maana yake kisaikolojia tayari wanashatoka kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana mwalimu baada ya kupata taarifa vibali vya wachezaji vimekamilika, mwalimu anakwenda kufanya nini? Anakufanya sabu. Wakati vijana wanaingia tayari Yanga washatangulia kwa goli moja. Lakini vijana wameongeza spirit ya kupambana. Bahati nzuri wamekuja kufanyaje? Wamekuja kusawazisha goli. Penalti hazina mwenyewe. Hatuwezi kuwalaumu vijana. Kimsingi walikuja kwa nia kuona namna ambavyo timu inapata matokeo. Mwisho wa siku tumekubali, tumepoteza mchezo dhidi ya watani kama nilivyosema hapo awali. Mechi ilikuwa ya ufunguzi. Tunarudi kwenye ligi, mashabiki wa Simba, wanachama Simba, tutaendelea kuwa support Simba Queens ili kuhakikisha wanakuja kutetea ubingwa wao.
Mtani wako dhidi ya JKT finali. Unamuona wapi mtani wako?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tutakuwa mashahidi. Sisi watu wa mpira tutakuja kushuhudia kitakachotokea. Lakini naamini na nakuombeni waandishi wa habari, kama leo mmepata nafasi ya kunihoji, na pia mpate nafasi ya kuja kunihoji siku ya finali.
Utakuwepo.
Kati inshallah mimi mtu wa mpira lazima nikuwepo. Lakini mimi siku hiyo nisiwe mnafiki. Mimi nakuwa JKT Queens, unajua lazima niwa support na waunge mkono JKT, ni walinzi wa nchi. Kwa hiyo wanapokwenda kupambana na raia, mimi lazima niwe katika upande wa nini? Watu ambao wanakwenda kulinda nchi. Yeah.
Kisugu, timu yako Simba Queens tukiachana nayo tuje kidogo kwa huku Young African, Young Africans sijui Simba ya wanaume. Kitu kimetambulishwa kweli kweli. Elia Mpanzu Kisugu, hatujazungumza na wewe toka ametambulishwa.
Ni mchezaji wa Simba. Amesajiliwa Simba na atakuja kuitumikia Simba. Na niwaambie wana Simba wasio na hofu, watatumia ligi ya NBC atacheza na mashindano ya shirikisho atacheza. Tunapokwenda kusema hivi kwa sababu tunajua mpira unaongozwa na kanuni na taratibu ambazo zilizowekwa. Nendeni mkasome kanuni ya 6 kifungu cha 2 kidogo. Usajili huu watu wanashindwa kuzungumza kanuni kwa sababu hawataki kusoma kanuni. Na Mtanzania ukitaka kuweka hela yako salama, chukua kitabu iweke katikati ya kitabu. Ukificha hata mwaka hela yako utaikuta, kwa sababu ni wavivu wa kufanyaje? Kusoma. Twendeni tukasome. Nimesema kanuni ya 6 ibara ya nini? Ya 2. Kuna sajili za namna tatu. Kuna sajili ya dirisha kubwa, kuna sajili ya dirisha dogo, lakini pia kuna sajili mchezaji ambaye anakuwa free agent. FIFA wametengeneza hizi kanuni kwa ajili ya kuwanusuru wachezaji. Wanajua mpira ndio kazi yao. Kama mchezaji ambaye hana mkataba wala hajavunja mkataba, yuko free agent, unaweza ukamsajili muda wote. Tumetumia kanuni ya 66 kifungu kidogo cha 2. Eric Mpanzu ni mchezaji wa Simba, tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee Elia Mpanzu mchezaji wa Simba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, inawezekana.
Elia Mpanzu.
Kocha akimpendeza, kulia Mpanzu, kushoto Kibu Denis. Ateba nyumba macheza ua, hapa pass master.
Salamu zinatumwa.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba, tutakutana.
10 huu. Mwezi wa 10 kuna jambo lenu.
Sio mbali inshallah, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe mbona unacheka?
Kafurahi Kisugu.
Umefurahi? Omba dua uje kumuona winga ile Mpanzu, winga Kibu Denis.
Lakini sasa mpaka dirisha dogo lifunguliwe.
Sio dirisha dogo mama, mimi nimezungumzia kanuni.
Kwa hiyo anaanza hata kesho, hata
Kanuni zipo. Mpira unaongozwa na kanuni.
kesho kutwa anaweza akacheza.
Wewe mwandishi nenda kafanye research, nimesema, si nimefundisha mimi. Ibara ya 66 kifungu cha 2 kidogo, nenda kasome. Simba huwatubahatishi kwenye mambo yetu, si ndo mamasa kwenye kusajili.
We.
Inshallah tuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Atakosekana amekwambia.
Hawezi kukosekana, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mpira unaongeza, na nimesema hivi, Kuna sajili za namna tatu. Nimesema nendeni mkasome ibara ya 66 kifungu kipili cha.
Tusaidie KISUGU.
Nimesema nenda kasome mwandishi, kwani una mashaka? Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema huyu bwana hajasajiliwa, huyu bwana hivi, si ndio? Mwisho wa siku mashine zinafanyaje?
Zinatambulishwa.
Ombeni dua waandishi, Mungu aendelee kupea afya njema, tutakutana.
Nani ambaye atatoka?
Tunapokwenda, kwani tumemsajili Mpanzu, tumemtangaza kipindi gani? Dirisha liko wazi.
Nimefungwa.
Tumemtangaza tu kumtangaza.
Nimemtangaza.
Tumemsajili kipindi gani? Mpira unaongozwa na kanuni. Nimesema shida wa Tanzania ni wavivu kusoma.
Lakini wachezaji wametimia tayari. Sasa nani ambaye anatoka pale?
Sisi ndo tunajua.
Unasema
Sisi ndo mamasta. Na nimesema kama kutumika Mpanzu kwenye ligi hii, njoo tuulize, njoo niulize KISUGU vipi?
KISUGU.
Watanzania msio wavivu wa kusoma.
Unanitisha bodi ya ligi.
Kabla ya dirisha dogo, shehe, mbona una haraka unataka Mpanzu asicheze? Kwani nyinyi mna shida gani?
Shida gani vipi tuna?
Sisi tunajua anacheza kimataifa.
Nimesema hivi, nyinyi si waandishi wa habari, mnajua kupekenyua mambo, nendeni mkasome ibara 66 kifungu kidogo cha ngapi? Cha pili.
Free agents.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
KISUGU.
Ni kwanza kuwatafuta, nikahisi mwani yangu imeshaharibika, maanake walikuja wengi hapa, walikuja na kelele, wamekuja wana confidence, lakini tuliwaambia sisi hii Oktoba ni mwezi wa ushonaji. Ehe, na ushonaji leo umeanza kikeni, ushonaji huu utahamia kiumeni tarehe 19. Ni ushonaji wa kushona midomo, ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni inshallah.
Siri ya ubora huu ambao tumeuona kwa Yanga ni nini nyuma yake?
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wanayanga kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umemwona Diarra yule? Yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja. Maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimwambia kocha Edna kama inawezekana, ni vile sio kanuni zitatubana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Yakacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Mshuhuri unayo? Maka funga sio timu gani, sio siasa sio wale. Watu washachoka ndio kupiga goli 7. Tukamwambia subiri, sisi tunamshona huyu alafu tutuambie tuje. Sasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi tubidi tuje hapa. Tumshone na yeye.